Ngoma hii ya asili ya kabila la Wabena ikichezwa kwa bashasha, ikiashiria furaha walionayo, ikiwa ni siku maalum ya kulitambulisha eneo la msitu wa Lwivala lenye vivutio kadha, likiwemo jiwe lenye ukubwa wa ekari 7, huku sehemu ya jiwe hili ikiwa na taswira inayofanana na ramani ya Afrika pamoja na mapango.
Lwivala ni mzunguko wa msitu, lakini Lwivala yenyewe ni jiwe. Jiwe lina ukubwa wa ekari 7.5 na jina Lwivala ni jina la asili.
Awali habari za eneo hili zilijulikana na wenyeji pekee na kushindwa kulifanya kuwa endelevu na lenye kuwanufaisha, ila kwa sasa mazingira na miundombinu vimeboreshwa na umewekwa utaratibu utakaohusisha changizo kwa ajili ya wageni watakaokuwa wanafika eneo hili.
Tumejipanga vilivyo na tutaweka kiasi kuanzia watoto, watu wakubwa, wazee na VIP tuseme. Kutakuwa na kiingilio kulingana na mtu alivyo, sio muda mrefu tunajipanga.
Wananchi wengi hawana utamaduni wa kutembelea vivutio vya utalii hata vile ambavyo vipo jirani na maeneo wanaoishi. Nimezungumza na baadhi yao na wamenielezea ni kwa nini.
Unapokuja huu utalii na hizi sikukuu zinatufumbua macho kuelewa kwamba ala, kumbe tulikuwa na vitu vyenye dhamani hivi hatukujua.
Imekuwa ni fursa na wakati mzuri kwa wanafunzi kufika na kujifunza kupitia vivutio vilivyopo.
Mimi kama mimi sijawahi kufika katika utalii wowote, huu ndio mara yangu ya kwanza, lakini nimeweka historia hata katika wazazi wangu, naweza nikaanza kuwasimulia jinsi hili jiwe limetokeaje.
Pamoja na uzinduzi wa vivutio kutoka katika msitu huu, pia wiki hii imetangazwa kuwa wiki ya utalii wa utamaduni ambapo shughuli za kuangaza vivutio vingine zitaendelea. Emmanuel Kalemba, AzamNews, Njombe.